Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Aseme nikwambie hivi, kanisa inaanza leo na tusiache mwewa.
Seigneur Jésus, je t'aime, je me donne tout à toi. Que le sel de neige tombe pour qu'il te voie de quel tu es.
Mosika nazalaki nani akokaki kotala ngai na fulu nani atia loboko.
Ujambo mpendwa mtazamaji wa Elila TV, mara karibu sana kwenye kipindi hiki ambao unakuwa unazoea ya kufuata video zetu, na leo tunakuwa tunakukaribisha kwa mara nyingine popote ulipo. Shukrani kwa muda ambao utatumia kuitazama video hii, na leo tunakuja hapa tena kunako kanisa ya batu ya Najoth Rama, watu ya Najoth Rama ni kanisa ambao ni mara ya kwanza tuione hapa mjini Kamituga, yani itakuwa inafanya uzinduzi rasmi wa uwepo wake hapa mjini Kamituga. Ni mara ya kwanza tusikie jina ya kanisa hilo hapa tarafani Mwenga, na leo tumeona kuwa watu wanakuwa wanajiandaa kufanya shamra shamra ili kuweza kuzindua rasmi uwepo wa kanisa hii hapa mjini Kamituga. Na ukitamani kujua nafasi ambayo kanisa hii inakuwa inapatikana ni hapa, unafika ku Mezo CP hapa Kansis, unapanda kidogo mnyumba ya Papa Kiabinya kwa etage, ndio wanakuwa wanapatikana na ndio wanakuwa wanaendesha kazi zao. Basi karibu sana, utakuwa unafahamu mengi kutokana na uzinduzi hii rasmi ambayo inakuwa inafanyika siku ya leo. Usikose video hii, vile vile mkaribishe mwingine, share video, subscribe, vile vile uweza kulike video hii. Naitwa Estash Babu Bonane Riziki anakuwa anashikilia kamera huku anayeshikilia ufundi wa mitambo anaitwa Johnson. Basi karibu na salamu popote ulipo.
Mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Dunia.
Yeyote wa Refe ambaye anapatikana hapa anaweza kuwa wima, tumkaribishe katika jina la Yesu. President yafika na mjumbe wake yafika. President wa Eglise Independante njoo mwenye iko naongea hapa. Bwana apewe sifa. Na yote Rama inakukaribisha wapawenge katika jina la Yesu. Amena. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na kwa kisi tuokoe muda, acha tuseme hivi, tuna wachungaji waheshimiwa humu. Tuna marevera, tuna wapastor, tuna wazee wa kanisa. Lakini tungiomba warevera pastere wote wasimame tuwapokee kwa heshima. Marevera pastere wote wanaopatikana katika mkutano, simame tuwapokee. Shangilia Bwana katika jina la Yesu. Revera, Mungu akubariki katika jina la Yesu. Revera, Mungu akubariki katika jina la Yesu. Tunasema karibu. Revera, Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Tunajisikia fiere kuja kuchangia baraka za uanjilishi wa ministeri ya Nayoth Rama. Bwana awabariki sana. Tunakaribisha Revera, Mungu akubariki. Tunakaribisha wachungaji wote ambao wanapatikana katika mkutano. Wachungaji mnaweza kusimama. Mnaweza kusimama wachungaji. Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tushangilie wachungaji kwa makofi na vigelegele. Wachungaji ngapi biko katika mji wa Kamituga? Na yote Rama ilitualika sote, lakini hao wachungaji wakajisikia fier kukia kushiriki mkutano. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Asante sana. Bwana apewe sifa.
Cheka kidogo. Magharibi ya mzuri. Haleluya. Sasa ni muda hii tunataka kumpatia Mungu sadaka zetu za shukurani. Maana maandiko yananiambia mtu anayelitolea shukurani, huyu ndiye mtu anayelitukuza. Bwana apewe sifa. Na katika jioni ya leo hapa hatukukuja kufanya siasa, lakini tulikuja kumtukuza Mungu. Bwana apewe sifa. Na ndio maana tutatoa sadaka za shukurani, na Frere Eri atatupatia nyimbo moja wakati tunatoa hizi sadaka. Bwana apewe sifa. Karibu kwa Frere Eri kutupatia nyimbo, nasi tunatoa sadaka zetu za shukurani. Hii ni kuonyesha Mungu tunakutukuza tena jioni ya leo, kutupatia maono mapya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Karibu kwa Frere Eri. Nasi tunatoa shukurani zetu kwa njia ya sadaka mbele za Mungu, na hii nyimbo itaendelea kusindikiza hizo sadaka. Karibu muda yetu. Na niko naambia waimbaji wenyewe watatoka humu mbele na vipindi yote hayaisha. Iko waimbaji wenyewe hawastahili kuwa naitwa kwa mikutano, sababu nyinyi ndio wahubiri na mnapaswa kuwa mfano kwa kila kipindi.
Seko mpona yo Yesu kamba bomoi na ngai solo na nzela na yo, tambwisa bomoi na ngai nasalela yo. Nasi ekate lisolo na motema na ngai, nalingi kosala seko mpona yo. Yesu kamba bomoi na ngai solo na nzela na yo, tambwisa bomoi na ngai nasalela yo. Chantons ensemble. Oh Yesu, Yesu, yosokola yosokola motema na ngai mpona bika. Yaya Yesu, Yesu, yosokola yosokola motema na ngai mpona bika. Natiki na maboko na yo libota na ngai, yolongolaka masumu kati na bango, yokangola bandeko na ngai solo na bilakeli mabe. Namona loboko na yo na bomoi na ngai. Natiki na Sema yako tukumwabudu Bwana. Uzima wetu uko mikononi mwako. Maisha yetu iko mikononi mwako. Imba uzima wetu, uzima wetu.
Utakatifu, utakatifu, takatifu. Baba uliyekuwa, Baba unayekuwa, Baba utakayekuja, kati ya miungu hakuna aliye kama wewe. Hakuna matendo mfano ya matendo yako. Wewe uligawa bahari kwa pumzi ya pua yako, umeweka mawimbi ya bahari mpaka. Piga vigelegele kwa Bwana ushindi. Haleluya, haleluya. Bwana anastahili. Kamata nafasi yako mzuri. Tunataka tusikie neno la Mungu.
Asante sababu tuko hapa wenye njaa na kiu, tunataka kushibishwa, tunataka kula na kunywa. Asante Mungu sababu ya ambao ulimwandaa utamuvika uwezo kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu aseme ndani yake. Hacha neno lako tulisikie kwa makini. Jina lako libarikiwe, maana uko hapa. Kwa jina la Yesu, amen.
Tunamkaribisha mnenaji wa siku, naye ni Reverend Joel Witanele Mloba. Tutashangilia kwa makofi na vigelegele.
Noble, sababu yenye inatukutanisha ina maana makubwa katika historia na maisha ya kanisa pa Kamituga na Mkongo. Yaani ninasimama kama mhubiri, lakini nadhani kwa kweli nafasi haingekuwa yangu, haingekuwa yangu, naona fikiri vile pia, ila sijui mercredi Nilikuwa na taka kufungula communication zangu, nikaona hapo message ya numero yenye siyaonaka, nikasema niko nataka zungumuza na wewe. Sasa unakuwa alinyo, uniambie tuseme. Nikaanza kuuliza wewe ndio nani baba? Semie njo Jeremy, na niko Kinshasa, niko mkubwa wa platform ya makanisa. Sasa we mkubwa wapata pale na mie tutakutana naye. Ase njo vile nilikuwa nasema na ba SSC Bukavu, njo wananipatia numero yako, njo niko napenda nikusihi kwa upendo wa Kristo utusaidie kazi. Kazi je ba Kinshasa ndio mpoli. Ase ndio. Nadhani nitabadilisha kidogo. Mzee, tuko nasema ministeri na kusikia yetu ministeri na kwa kitu kingine na kanisa, si ndio? Kusikia yetu mkifransa ministeri haiko kanisa, lakini kule kwa Waingereza bakisema ministries fulani banamaanisha kanisa. Sasa kusikia yetu si na kwa tofauti. Sasa tuko nataka badilisha ile, nitumie usemi wetu kwamba hapa ni kanisa, na bale wenye baliniita wananiambia hivi, tuko platform na kuko communauté ya platform yetu yenye iko inaanza pale Kamituga. Ndio vile tunakulomba sawa kiongozi wa SSC utuwakilishe kwenda kufungula rasmi, kufungula officiellement, kufanya lancement, basi ndio ile lugha tunazoea kusikia ya ile kanisa yenye iko inaanza pale. Yaani hatuji tu sawa vile tukisema ministere, mkusikia yetu tunawaza bataendelea kuwa nafanyaka maombi magharibi na kila mtu anaenda kanisa yake. Hapana, tunakuya fungula rasmi kanisa Communauté des Églises de Pentecôte Najoth Rama, ndio tunakuya kufanya lancement ya hayo, sawa. Na ninashimama, ndio maana nasema ingekuwa mie, ingekuwa wale wakubwa ba ile plateforme ya kwapo, lakini ku collaboration ya ma plateforme bamesema SSC utuwakilishe pale, na wakasema na independant naye asimame pamoja na sisi. Yaani niruhusu kufanya ile julisho. Tuliishi plateforme tatu: Église du Christ au Congo SSC, Église des Réveils au Congo na Église Indépendante au Congo. Mais kwa leo siyaweza, siyametrize kujua kumeongezeka platform zingine ngapi. Yaani kulianza kuwa hesabu kubwa ya makanisa yenye haiko mu SSC, haiko mu Réveil na haiko mu Indépendante. Na mulisikia ma mesure za serikali za kusema tutarecenser makanisa na zingine tutazifunga. Sasa bale wenye habakuwa wanajiretrouver quelque part, nabo tangu kule Kinshasa balianza kujiregrouper, na kunaweza kuwa platform tatu au nne zenye tungali tutasikia habari zake, hatuzazijua zote, lakini zinakuwako zaidi ya SSC Independante na Réveil. Kuko platform zingine zenye tungali tutajua baadaye. Niko na kikohozi ya nguvu, ndio maana kukitaka kauka hapa ngalomba mai ya kunywa, usinione mbaya, na itanifanya pia nijisaidie nisikawie sana, juu nikimbie isinikamatie hapa. Samueli wa kwanza sura 10, Samueli wa kwanza sura 10 Kuanzia haya 9. Acha basi turudie nyuma kidogo. Turudie nyuma kidogo tusome tu sura 9 haya 19. Samueli wa kwanza 9:19. Ningefurahia tusimame tuheshimu neno la Mungu. Samueli akamjibu Sauli akisema, mimi ndimi mwonaji. Tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana mutakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote ulio nayo moyoni mwako. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiuzi kwa ajili yao, maana wameonekana. Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako? Mathayo 9. Injili kama alivyoiandika Mathayo 3 na 5. Tutaenda mpaka 37. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Amen. Mavuno ni mengi. Neno hili nilitaka kulisema Kalingi mara ya mwisho. Ukifikiri kama kanisa lilizaliwa siku ya Pentekoste, utaanza kufikiri kama ikiwa Pentekoste ilikuwa mu 30 après Jésus, manake mu 2030 kanisa itaeneza 2000. Ikiwa Pentekoste ilikuwa mu 33 selon batu gisi banaizania, manake mu 2033 kanisa itaeneza 2000 ya miaka tangu izaliwe. Sasa lile neno mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache, lingali kweli. Litakuwa kweli muda wote ambao kanisa litakuwa lingali hai kutokea hapa na kuendelea. Itakuwa tu kweli, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Kwa nini nilitaka kusema Kalingi? Kulikuwa kuombea wazee wa kanisa, na nikaanza kujiuliza hivi, population ya Kamituga ina watu ngapi leo? Hatuwezi kujua, lakini kunazania kukaribia 300,000. Kunazaniwa, sio kama ishafika wala hapana. Kwa ile 300,000 Bakristo, tukisema Bakristo tunachanga Bakatoliki, Batémoins de Jéhovah, Bakimbanguiste, Baporo na aina zao zote. Si wale wote ni Bakretien? Ni wangapi? Sababu mama moya siku moja aliniambia hivi, Niko na kutafuta hii masiku nikwambie kama kanisa inashindwa. Ah, unamaanisha? Mimi nasema kanisa inashindwa. Inashindwa na nini mama? Asije vile tu. Kanisa inashindwa baba. Unifasirie sisikie inashindwa na nini? Akasema hivi, mimi nakomala Museleza ndio nilizaliwa, babangu alikuwa. Na tangu mtoto tunaendaka kukanisa dimanche. Sasa vile tunaendaka kukanisa dimanche, mimi nawazaka watu wote wanaendaka. Me imetokea tulipata kilio, tutazika dimanche. Tulilala kukilio, mtu alikufa samedi jioni. Asubuhi niende kwanza nikoge, ndio nirudie nipate mipango ya maziko. Nikaenda inakuwa mawita kurudia karibu 10h30, ndio nikajua kama benye baendake kukanisa njo bengi kuzidi benye banaendaka. Kumbe baba kanisa inashindwa. Nikashituka. Hii analyse umeipata je? Asema baba, macho yangu tu iliona, sikufanya analyse, macho tu inaona. Macho yako yaonake vile? Beba naingia mkanisa, tuingie si wote, Wakatoliki, Waporo, tuingie si wote. Beba nakia mkiwanja ni bangapi? Banani ndio mingi wanaingia na benye waingie. Tushafanya kazi ya pata gani? Ile ni réalité ya hapa kwenye tunaishi. Lakini ukitafuta hesabu za ulimwengu wetu wa leo, uanze sasa uangalie wenye balishasikia habari za Kristo ni wangapi. Nilikutana mwingine papa alienda Zimbabwe, maneno ya vita inaisha, akaenda kutafuta binti wake alikimbiliaka kule na kuweza kurudia, akaenda kumuleta. Ndio anakutana kuna Bakristo, lakini Bakristo bavuta tumbaku, baporo, Bakristo bakunywa pombe, Bakristo na hata pasta iko na droit ya kuwa na mwanamke tatu wala nne, ni droit yake. Ukipia kumuuliza njoo vile anakuitia polisi, sababu ni droit yake. Bon, huyu mwingine ndio lunakuya akaenda lukuta mwanaume na mwanaume walioana na yuko wa pasta, akaanza lia, kisha akaanza kusema hivi wenye Mungu mnafanya, mnasema ndio sheria ya nchi yenu na droit, Roho Mtakatifu afanyake kazi kwenu. Bakamuuliza Roho Mtakatifu njoo nini? Ndio akalia sasa, na akarudia mpaka kunikuta kubiro, nilikuwa ningali kubiro ya delegation regionale ya CEPAC. Baba, mwende huku, mwache kufungana fungana hapa, mwende, maana benye wanapotea njo ba mingi. Benye ile ulizo ya Paulo Efeso, mulipokea Roho Mtakatifu mlipobatizwa, banamwambia Roho Mtakatifu atuyasikiaka kana kwaka biko huku mpaka sai, mpaka sai. Sasa kumbe mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Ile inatosha tu kusudi tufungule tena tena. Sasa tuachia pale, mimi nasema tunafungula kanisa. Ole vile. Mesiaache kukuambia na sitaacha kusema kwamba kisha kufanya constat kama mavuno ni mengi na watenda kazi ni wachache, ni constat hii, ni état de lieu. Kuna bakia défi à lever. Sasa comment kurelever défi? Anasema hivi, mumwambie bwana wa kazi alete watenda kazi katika shamba lake. Mumwambie bwana wa kazi. Huku kwetu sie, oh, mimi nasema sie bakubwa ya mafundisho. Huku kwetu sie, kama mtu anatoka mkanisa anakuwa mlele, kwa mlele. Me leo nimeona ajabu. Mtu tulimzania kijana sana na tulianza kuona anakimbilia mbaraza, atavunjikia moyo, atachokea amo. Tunaona anatuchomokea na habari. Mungu anaweka msukumo ndani yangu nianze.
Nje ya iye tunakuwaka, na anaenda kuambia benye anakuwaka nabo, Mungu amenisukuma kuanza na hivi, mimi nakia bambia kama msinitafute hapa, mimi naenda hapa. Ndio nasema nini? Kwa kuwa kuenda inakuwaka na comprehension negative. Bote benye kuenda banajifanyisha makelele kwanza ndio baende. Na hawatasemekani miaraka tena na benye balibakiaka. Sasa tuko tunaanza ère mpya, ère tofauti. Malonga shima. Anakuwa wapi? Ushoko huko. Malonga shima. Serge shima. Ukada hapa mbele. Kuna wa mingi hapa. Lakini hapa wawili bananitoka Mumbavu. Si ndio? Ila tunatembea nao kwa ushirika kule kwenye walienda, ndio wala hapana?
Ndio. Ndio sana.
Katika kutembea kwa ushirika habataonekana sawa ba rebel, sawa baasi, na huku kwenye banabakia bengine wataendelea kuwaona kama ndugu. Sasa wao wako kule na sisi huku, na tunafanya kazi hii moja kumletea Bwana mavuno. Jina la Bwana libarikiwe. Kumletea Bwana mavuno. Yaani tunahitaji kuinaugure ère mpya, muda mpya yenye mwenye kwenda tumuhesabu kama ndugu. Tukimuhesabu kama ndugu, hakuna wenye viko huku watatetemekea kwenda kule. Na tukimuhesabu kama ndugu, atasikia haya kwenda natembea magharibi kuambia wale walibakia kwa simu mkuu huku kutoka kanisa ile kwake tena, huku kutoka kanisa ile kwake tena. Si wale wahubiri nao viko. Niko nataka sema hivi, kuanza kanisa haiko kuhubiri mu makanisa yaliyokuwa. Ba Tanzania wanasema hivi, kuwa mvuvi haiko kuvua mubitunga na mubikapu ya wenye walishavua, ni kutupa wavu baharini, samaki wako mule na watakuja. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Samaki wangali kule. Alikuwa anaogopa kwenda kunipasha. Kisha nikamwambia hivi, unajua habari? Kuko mtu mwenye ashaka choka ukala mkanisa pembeni yangu mimi utani. Na naweza kaenda juu vile, lakini ule vie ule ule vie ule vie ule. Naweza kaenda juu ni vile basi. Na kuko mtu mwingine sasa vile kanisa mimi siwezi ingia mule. Sasa nasikia ya mpya inafunguka na mimi nenda kala pale. Na mimi nenda kala pale. Alikuwa kule amechoka. Sasa anavuta hewa mpya. Sasa kama anavuta hewa mpya na anasimama, tumchukilie nini? Hii Biblia inasema habari za Daudi. Mungu ndo alishamuita. Lakini Mungu anamchonganisha na Sauli. Mungu anakataa kuua Sauli mbele. Anatia Daudi mafuta na nyingine mafuta ingali. Kisha anafanya Sauli aanze winda Daudi. Na hata msemea na hata msaidia. Na hata mwambie ufichameno kimbia hata. Lakini kuna watu wanakimbia pamoja na Daudi. Balikuwa kule ni Waisraeli. Na kumbe balishaka choka. Mkifransa wanaitwa ba aigris. Piko makanisa. Na balikuwa hapo tangu zamani. Balikuwa balishachoka Sauli. Bakaenda pamoja na Daudi. Kiswahili na waita watu barazuli. Kiswahili ya Tanzania. Kiswahili ya Kongo inawaita watu bule. Kifaransa ingine inawaita ba nonchalant, ba vaurien. Bakaenda pamoja na Daudi. Balikuwa ba aigris juu ya nini? Kule kwenye balikuwa bataka fanya makomplo ya coup d'etat ikashue. Oh, bangali banapokelewa hapo pouvoir. Banaanza angaliliwa mbaya. Balikuwa wanatazamia kama mimi ndio bataweka kwa hii kiti, kukawekewa mtu Mwingine banaanza réagir ya yeye, furaha ikaisha. Bengine balikuwa na madeni ya watu inawashinda kulipa. Sasa kuna kuya mtu mmoja jirévolter, tunaenda naye. Bakaenda na Daudi huku wanajulikana watu wasiofaa. Lakini Daudi alipoenda kuwaencadrer, inakuja kusemeka Kiswahili ya mpya. Sasa Daudi anakuja tawala, kuna mashujaa wa Daudi. Wale walikuwa bavourien jana banakuwa mashujaa. Bwana asifiwe. Kuko watu ambao hatujajua maana yao, sababu wamechoka kule. Sasa kuna kuja hewa mpya, watakuwa mashujaa. Mungu awasaidie. Bo, mniache niulize hivi. Niache niulize. Hatuwezi kuwa hata na mtu mmoja humu mwenye hakukuwaka na ingia yake mkanisa. Mesa alisikia hii na akasikia furaha kanisa, anasema na mimi nitaingia mule. Hatuna hata mmoja. Moyo. Simama mama. Simama baba. Ndio utasikia ya watatu ule. Mtu mwenye haukuwaka na furaha ya kanisa. Mesa ulisikia hii lakini nataka ambia huyu baba hivi. Simama. Bale watatu njo kanisa. Uikale sasa. Na nyie Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mimi nasema hivi, watu saba walienda na Daudi, walikuwa watu wasio na maana. Lakini saa Daudi
anaenda kuwatengeneza, banakuwa mashujaa wa Daudi.
Mu histoire ya kwanza, nyie ndio mlipaswa andikiwa majina. Oh. Pardon kwa wale wengine. Huko wenye watakunguka makanisa yetu. Na wanakuya. Kumbe wanakuya, tunasema hivi, kule ndio kungali kiti, nitapata kiti. Kule ndio kungali, sasa wanakuya ni wa aventurier. Wanakuya wanaviser kenye kiko. Sasa mtafanya miezi 3 batarudi. Abata ikala. Donc après 6 mois, ndio mtaanza jua wanani. Lakini bale benye saba alisikia sikuwa tena na furaha ya hivi, lakini hii mimi naenda. Naenda. Njoo benye hapa. Hapa kwambia wewe. Yesu alianza na kwambia. Yesu alianza na kwambia. Na siku ya Pentekoste wanakuwa kwambia. Kuhubiri lumoya 3000.
Ndio.
Alors, kuhubiri 3000.
Yes.
Ama wananiambia no, msijivune makanisa kuyala, msijivunieni sasa. Kwa kama tunahubiri na watu hawakuja, eske tulihubiri? Kuhubiri na Mungu yuko pamoja na sie, maana watu wanakuja.
Ndio.
Tena watu wanakuja wanajengwa katika neno. Hawajengwe katika vyenye wanatamania kule, wanajengwa kwenye neno, hawa hawayumbishi yumbishwi. Mingi ile.
Ndio.
Lakini siwezi enda na sikwambii. Siwezi enda na sikwambii. Eske wote wanaitwa namna moja?
Hapana.
Wote hawaitwi namna moja. Hapana. Mungu iko na namna ya kuita kila mtu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana oh, usipige mayowe. Mungu akaiba mapunda ya Kishi. Amtapika mayowe.
Hapana.
Bon, kusudi basi usivunjike moyo kama Mungu ni mwizi, sisemi mbaya. Nikasema hivi, Mungu akapoteza mapunda ya Kishi. Saa mapunda inapotea, sio tunapenda kusema ile. Baba kaambia garçon, uende utafute punda zetu baba. Akaenda tafuta tafuta, panda kilima mpaka akavuka mipaka ya collectivité yao ya Babenyamini. Sasa anavuka mipaka, siku tatu inaendelea, anaambia makwa msindikiza, turudie. Baba ataanza kuhangaika juu ya maneno ya punda, ataacha kuhangaika juu ya maneno ya mapunda, anaanza kuhangaika juu sisi tunapotea, kumbe turudie.
Na mwenzake naye anamwambia hivi, tunaweza rudia hapa kwa tunakuwa pale ngambo kuna kuwaka muonaji, mtu wa Mungu. Na ule mtu anaheshimika sana juu vyote vinasemaka vinakuwaka vile vile. Twende tumuulize, atatuambia habari ya safari yetu. Na anasema kwa mtu wa Mungu tungali na nini? Minanga yote ilishaisha. Aende kwa mtu wa Mungu bila minanga. Bon, na haiko kazi ya mtu wa Mungu kuexige minanga. Mimi naambia aleta shukrani. Ah, cho cho. Achana na vile, yeye peke ataleta. Ndio maana Elisha alimwambia ule baba aseme, unatoka Yordani mara saba uende kwako. Aseme kuna makabila kupatia uende. Mtu mwingine anauliza hivi, hakuwa na kazi na ile makado? Hakuwa na hamu ya sadaka shukrani? Lakini anamwambia uende asitoe sadaka ya vishukushuku. Papa na vishukushuku. Asitoe sadaka par le mouvement de l'émotion. Aende afikiri kenye kimetendwa, ndio atarudia na shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule papa anamwambia hivi, ningali na kipande ya rufaranga mu mfuko yangu. Tutaenda na hii, atatukubali. Haexige. Yeye hana maombi ya pesa na ya $20. Yeye tutakuwa nayo, tutampa, atapokea. Twende. Bakaenda. Saa banaanza fika. Kumbe Mungu aliambia mtu wake, kesho mchana kati sawa na hivi ndaleta mtu Mbenyamini, na ule mtu utamuweka mafuta kuwa mfalme. Banataka pandia mwingine, banakuta mafia kwenda kisima. Aseme mule mtu wa Mungu anaweza kuwa hapa karibu, aseme mwende mbio. Anatoka kwake anashukia mvile saa hii. Na saa hii iko anataka ingia aliye invite watu. Benye ataingia nabo mu reception iko nafasi sadaka. Sasa mkikuta alishaingia hamtamuona tena. Kumbe mwende mbio. Kumbe hii fete hataingia kama yeye yakuya. Jina la Bwana libarikiwe. Asema sasa naanza panda. Na Mungu anamwambia shuka, shuka. Uende kutanisha watu. Anakuja. Nakuja yeye na peke yake watu. Sasa anasogea, njoo Roho Mtakatifu anakuambia mtu nilikwambia jana, njoo ule. Banamsogelea bana, huyu tunaweza uliza, baba, muonaji tunaweza mkuta wapi? Aseme muonaji njoo mie. Muonaji njoo mie. Bon, na mimi nishakuona wewe. Wewe bon, pita tu, mimi nakuja nyuma yako. Upande ile escalier pale uende musala manje, musale ya fete mule, uningoe pale mimi nakuya, maana wewe na huyu mwenye anakusindikiza mtakula pamoja na mie leo. Ingekuwa mimi ningesemaka, bon, mimi sikuwa kufete, niko na siko invité. Niko tu na question ya kukuposer. Mbele hayajiuliza na yamuuliza, banamwambia hivi, maneno ya punda acha. Punda zilishaonekana. Na wewe nani mwenye hivi vyote kama haiko wewe? Panda mbele yangu. Sasa baba, au niambie mzuri. Kabila yetu ndio ya badogo. Na mle mkabila jamaa ya nyumba ya babangu ndio ya badogo. Na mababa tena mimi ndio mloko. Sasa mimi utaniambia vile wewe panda, vile vingine havikuhusu, panda tu. Banakala kumeza. Bon, sijui kama ushatumika kwa protocole. Sasa ya gouvernorat, invité anapaswa kuwa ku droite na ba collaborateur ya mkubwa ku gauche. Sasa invité wa kwanza Sauli, wa pili mtumishi wake. Kisha naambia president wa protocole, uniletee ile kameme na moyo ile nilikwambia uchunge. Bana ileta tia mbele ya huyu. Anaanza tena angalia. Eske mimi niko na na hii kwenye wewe mzee? Nasema ile tuliichunga kwa ajili yako tangu jana. Sasa kula yenye unaweza. Na kisha tutalagana mimi na wewe asubuhi kesho. Kwetu niko nahangaika juu yangu, tutalagana asubuhi kesho.
Naisha wanaenda lala. Asubuhi ambia mtumishi wako atuache mimi na wewe. Bwana, tutangulie. Mtumishi anatangulia, piga magoti, mimia mafuta kwa kichwa chake. Asetangulia unakuwa mfalme wa Israeli. Sasa wewe ende hapa chini utakutana na watu, utajazwa. Ukishakutana na wale watu, utakutana na wengine watakwambia habari kama bashaona mapunda. Sasa baba yako moyo inaanza hangaika, mapunda ilikuya, mtoto hakuye. Lakini Mungu atakugeuza nia na hali ya moyo wako, utakuwa mtu mpya. Utatoka hapo mtu hodari mwenye sense ya responsabilité. Hautabakia tena ule wa kuwaza mtu mdogo mwetu, lakini utakuwa na roho ya kujua mie ndio mimi natawala hapa wote. Bon, sasa alifika kwa Sauli, kwa Samueli. Sasa Sauli alifika kwa Samueli, banamwambia mapunda ilishaonekana. Nani alikuwa na mapunda? Unaona kama unanisikia mbaya kule? Mungu ndiye alivaa mapunda ya kishi kusudi apate Sauli. Sasa alishapata Sauli, mapunda muende kwenu. Mapunda muende kwenu. Bon, ukipenda usikie. Ukipenda ukatale. Niko nasema hivi. Mungu anaitanaka hali tofauti. Anachagulanaka hali tofauti, anakutananaka na kila mtu mumodele yake. Si tunaweza anza tamaa ya mtu ndio inafungula ile kanisa pale. Sawa, lakini sasa ataomba Mungu atakuja. Si tunaweza waza kiburi ndio inafungula ile pale, lakini saa wataita Baba wa mbinguni atakuya na tutajua sasa kwa nini walifungula. Hatuyajua leo, lakini bale wenye hawakuwa nawezaka kwenda nafasi nyingine, sasa watakuya hapa. Si wote tutashukuru Mungu kwa ajili ya hii. Ninajimalizia. Kunasema tu mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Tumuombe Bwana wa kazi atume watenda kazi katika mavuno yake. Leo ndio mara pili mimi naingia hapa, si vile mzee? Leo ndio mara pili mimi naingia hapa. Niliingia hapa kuko ministère familia, ndio vile. Kuko ministère familia. Watu walisema huyu bwana sana. Mzee unaangalia yeye anaanza kanisa na useme hata kitu. Mwenye anaweza anisindikize twende tubariki ile kanisa yenye naanza. Nikapeana watu wakaishia njia, si ya kuambia vitu. Nikapeana watu wakaishia njia. Bali ni kweli utaingia hapo? Nikabakia na umoja. Yeye pekee ndiye anamjua, tukaingia hapa. Sasa tuliingia ndio walikuwa anakuyo anakuyo. Kama siku hiyo sasa nitaenda wapi? Kama siendi kwenye muko ndaenda wapi? Na mtajisikia na amani yae kuikala pale na Mungu anatuliza kama kwa sema kule juu yetu. Kama kwa sema hayo tunabakia nini sasa? Tungali kwa Mungu? Hapana. Lazima tujisikie huru pamoja mbele ya wengine, maana kwenye Roho wa Mungu iko hapo pana amani, pana uhuru kama Roho wa Mungu iko hapo. Alafu kule kubenzetu hapa yulu hapa kwa ufrere balishakaelewa kutuzidi. Kwanza nilifika Uganda nikakuta babu wake na vijiji iko tu kanisa, na kadiri wanavyoendelea na kuomba Mungu, mtu mmoja atatokea anaenda ambia mchungaji, mimi nasikia Mungu ananiambia niende nifanye huduma pale nifungule yako. Kweli ile? Mimi nasikia Mungu ananiambia vile. Mchungaji anakuja pasha kanisa na wenye huduma ya maombi mkanisa na kanisa lote banabakia kuomba na kuuliza Mungu hii maono kama ni ya kweli. Itakapothibitika kwa watu watatu wane, Kanisa linatangaza huyu mwenzetu Mungu anamuita kwenda kuanza. Alafu mwenyeko na kiti, mwenyeko na ngoma, mwenyeko na gitari, mumupatie kama mchungaji anapenda. Na kama anapenda tena anauliza hivi, nani iko tayari aende saidia mwenzenu kumwita wenye Mungu anamupa? Benye wanataka wanatia vidole, banawaombea safari. Kule mnaenda amwende kijiji. Tangu ile siku wanawaambia mnaenda, mnakuwa kanisa. Mkipenda mjiite jina ya hii mlitoka amo, mkipenda mnafanya jina yenu ingine ingine. Lakini hata kama mna jina ingine ingine, mnajua tuko na kanisa mama. Hawatasahau mama, hata kama wangejipatia jina lingine. Nikakutana ni maono ingine, lakini ni maono yenye najifunga. Sababu kama hakuyatokaka mtu mwenye aliona maono, injili ingali tu hapo. Ingali tu hapo. Nikakuya na mchungaji wa kule, nikakuya naye huku. Tulipofika huku, njoo saa ilikuwa mdo 2009 mdo kumbuke. Tulikuwa tunajenga hii makanisa ya Sebaki. Tukamtembeza muyote akashangala. Kumbe ninyi mnapanuka upesi na mnaweza kujenga makanisa 10 kwa mara moja. Na mie ninabeba mtindo huu. Kumbe mazuri tumeona mamoja kwao na wanaona mengine kwetu. Na hapa yulu mimi najua kanisa moja yenye haiko ya Sebaki, lakini kanisa mama yake ni Sayuni ya Sebaki. Na cha kumi ya ile kanisa inataka Sayuni ya Sebaki. Sababu mtu alikuwa Msayuni akasema, baba, mimi nakutana na marafiki yangu biko na nia ya kuwa na kanisa huku kule kwa mimi nataka churuza. Na ndio ananiambia mimi nifungule. Baba unaona yeye ananiambia mchungaji wa Sayuni. Anasema baba, kamata mbio, kamata mbio. Usiache, kamata mbio. Mbona wewe tuite ndugu yako. Ita watu siri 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 siri, mwenzenu anaona hivi, anaona hivi. Banani wanamsaidia. Baba wanaogopa na wengine wanasema mwende. Bakaenda anza njo CRP Betania. Inaota na Sayuni anaishi sababu alizala. Tena wanakuwa na marafiki, connection ingine wanapata kupitia yule mtoto. Tuache kujifunga sana, tufunguke, maana Mungu anaitaka kila huyu mumodele yake kusudi tupanuke na kuona unene wa Mungu. Tunahitaji kuwa wepesi kuelewa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Mimi namaliza. Lakini wale watatu ndio wanasikia furaha ya kuwa hapa. Mnisaidie. Niache nashukuru Mungu kwa ajili yenu mko hapa mbele. Mtaka kusimama hapa mbele. Paza sauti.
Baba, tuko mbele yako, tunashukuru tena kwenda kuona kitu kubwa kama hiki kwa siku ya leo. Kama jinsi mahubiri ya leo inasema, mavuno ni wengi, lakini watenda kazi ni wachache. Kweli watu wengi bado kupata Injili, watu wengi bado kusikia habari za maneno yako wewe Mungu wa mbinguni. Tunakuita kwa siku ya leo. Ulijua maono kama na hii siku ya leo, na ulijua siku hii ya leo. Maandiko yanasema mtu mmoja tu akiokoka mbinguni, kuna shangwe kubwa na vigelegele huko juu mbinguni, inashinda maelfu ya wachawi. Na leo hii mwanzo wa maono hii tumepata watu watatu ambao wanajiunga pamoja na wewe Yesu Kristo. Wanasema wewe utawale maisha yao, wanasema watakutumikia. Baba, watu hao watatu katika vitanga mikono yako, uwasaidie, uwawezeshe. Tunawaombea nguvu, tunawaombea amani, tunawaombea salama. Yesu wachunge wanaposhuhudia leo, wanaanza njia yako, wanakuamini wewe Mungu wa mbinguni. Baba, uwasaidie, uwawezeshe, uwatetee, uwaepushe na maadui wabaya. Tunaombea nguvu, tunaombea amani yako Yesu, usiwapitie usiku kama vile mchana. Siku hii ya leo wasingesahau katika maisha yao, sababu ni siku ambao wanakutanana na wewe, ni siku ambao Paulo alisikia sauti yako na akaanguka chini, na vile vile akaanza kutumikia. Nao watu siku ya leo kweli wamesikia sauti yako na wanaamua kuanza kutumikia kwa siku ya leo. Yesu uwasaidie, uwawezeshe katika
Wa Kamituga ya kama kuna communauté ya mupya inaanza, linapanga humu. Unajua kama wanapanga humu, si unajua mwenye hapa kanisa linapanga humu. Vile tu kanisa yote naanzaka, maana na ile ya Yerusalemu ilianziaka mwapo na Yohana Marko, si ndio? Lakini kisha kuanza kanisa linanunuaka nafasi. Hawakunipa ile nguvu, lakini singe kuitikia utoke hapa na sikwambia unipe franga, kanisa haitaendelea kuwa locataire, tuiuzie kiwanja. Na mimi naamini kuko mtu mweko na kiwanja humu yeneza sema hii kanisa mimi naipatia kiwanja. Mimi naamini Mungu akukuleta humu kwa bure, akukuleta humu kwa bure. Niko naambia wale wetu nayenga nabo pale chini kwamba niko napenda mamilionere 10 ya Kamituga bakuwe bapolo. Na ile experience tunaipata katika kumtendea Mungu kazi, tunavyomtendea anatuinua, tunavyomupa anatupatia. Sasa niko natafuta ba millionnaire batajiri 10 ba kwanza bakuwe ba Pentecote, batu wenye bataona nini tunahitaji kufanyia Mungu. Ile zamu ni ya wengine, lakini zamu kwangu mie mshimame hapo. Kuambia Kamituga, tukifikiri kama maire de la ville alialikwa, maongozi ya sécurité balialikwa, na sie tunawakilisha société civile, population ya Kamituga, kutangaza Kamituga kama Communauté des Églises de Pentecôte. Najoth Rama inafungua milango yake kwetu tangu leo. Vikaratasi viko vya kutosha, sina haja ya kukupitishia muda kwenda na visomasoma, lakini document zenye zinaruhusu kanisa kufonctionner ziko hapa. Yaani mimi niseme hivi, mimi niko SSS, sitaitika ingine platform ianze. Mimi nakataa, itaanza tu. Hata mimi nakataa itaanza tu. Lakini niko na furaha sababu penye hawakuitika kwenda huku niko, Yesu atawakamatia huku. Haleluya. Haleluya. Na pamoja na ile turemettre huyu wana hii madocuments ya leta, kumwambia sasa shamba la Mungu limeivya, linahitaji watenda kazi. Hii kazi unaishi mzee wa kanisa Mbaraza muda mchache, lakini mlikuwa mnakwepaka mnasema mchungaji yuko kule, mchungaji yuko kule. Leo hakuna mchungaji yuko kule, pengine ndio wataanza sema mchungaji yuko kule. Sasa utafika muda yenye watu wote biko nacheka na wewe unaanza lia usiku. Tunakeshaka tu kwa lia. Saa unaanza ona inaelekea wapi, vitaenda kuhamia wapi, na hauone njia. Saa watu wote wanakusema havingeharibika isingekuwa yeye. Unadhani Tshisekedi iko na lale masiku? Bo, lakini yeye ndio atafanya nini kwenye kuko complot international? Complot ya OTAN na ya États-Unis ndio iko hapo. Évêque. Pale sina tena nguvu. Évêque. Shukuru Mulindani Mukina. Nilisema hivi, munisikie baba. Nilisema hivi na baba. Utuhurumie. Usiandike siège ya communauté Bukavu, Kalemie, kama tena kule Lubumbashi. Siège ya communauté iko Kamituga. Tukikuwa na sie na communauté ya siège hapa, bageni ya communauté batafikiaka kwanza Kamituga, kisha ndio banaenda fasi zingine. Baraka ya kwanza ikuwe yetu, usitupunje. Mungu akubariki.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele, shangilia.
Amina. Aseme Nikwambie hivi, kanisa inaanza leo na tusiache mwewa, tusiache mwewa. Ikipanga ipange miezi 6, lakini kwa kazi ya wewe na mimi tulikuwa hapa leo, tuipatie fasi, tuipatie fasi. Ndio kitu ya kwanza yenye nasema, yenye nalomba. Kuko mtu mwenye moyo yake mko na hakikisha utapatia hii kanisa parcelle ule kwanza.
Yeye anakuwa mwanadamu, akili ya mipaka, lakini wewe Mungu wa pekee na wa kweli tunayeamini mwenyewe, endelee kumbariki, umjalie neema, mkono wako usingelimpungukia. Hata mkutano huu tunauombea jinsi mwenyewe utajitukuza kwa kila huduma ambao unaotarajiwa kufanyika hapa. Mkono wako uendelee kuonekana na baraka zako zionekane sawasawa na vile ulivyo. Kwako tunaomba na kushukuru hivi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Acha tuseme hii maneno ambayo imelala ndani ya moyo wetu. Mheshimiwa Meya wa mji wa Kamituga, kamanda wa jeshi la 3306e Regiment, mkuu kiongozi wa kanisa la SSC, mkuu kiongozi wa SEA Resco Kamituga, délégué régional Resco Kamituga, président de district 8e CEPAC, président de district 5e CELPA Kamituga Nord, président de district Kamituga Sud, kiongozi wa axe ya CEPAC na waalikwa tofauti, tunasema jambo kwenu. Tunashukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufikia siku ya leo. Tunashukuru jamaa la mzee Mkina Mulondanyi na mama Mashi ambao ni wazazi walionizaa na kunilea hata leo na kuwa mtumishi, roho zao zipumzike kwa amani. Na nimshukuru kiongozi ambaye aliniongoza kwa shule, pia mwalimu kiongozi Kandukulu anaweza kusimama, ni mwalimu wangu ambaye alinifundisha, na kama leo ninakuwa mtumishi na kufikia kwenye mimi nafikia, sababu ametupatia elimu, na mzee Mingu anaendelea kutushauri. Tunawapatia heshima zenu, mnaweza kuketi. Tushukuru pia shirika letu la Selpa ambao walitulea tangu Ekodime, Boje na huduma ya uzee wa kanisa na hata kufikia kuchaguliwa kuwa kiongozi wa vijana kwa distrikti yetu ya Kamituga Sud. Tunashukuru pia wote ambao waliacha mapasho yao na kufikia kwa sherehe hii ya uzinduo wa shirika yetu la Communauté des Églises de Pentecôte Najoth Rama. Tunawashukuru, Mungu awabariki. Mimi ambaye nimesimama mbele yenu, jina langu Shukuru Mulondanyi Ebenezer. Nilizaliwa Kamituga tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 1993. Nimebatizwa kwa kanisa letu la Senge Mselpa Kalole Mwenga kwa tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2022. Kwa tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2018 nimechaguliwa kuwa shemasi kwa kanisa letu la Senke Mselpa Ararati Chanda kwa tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2019. Nilijaliwa neema kuunga ndoa na mke wangu Janete Ebenezer ambaye ni mama wa watoto wangu kwa kanisa letu la Senke Mselpa Ararati. Kwa mwaka 2020 nikachaguliwa kuwa mzee wa kanisa kwa kanisa letu la Senke Mselpa Ararati, na kwa mwaka wa 2023 hadi mwaka wa 2024 nikachaguliwa kuwa kiongozi wa vijana kwa distrikti yetu ya Kamituga Sud. Na kwa leo, kufuatana na andiko la unabii wa Yoeli sura 2 mstari wake wa 28 ambayo inasema, hata itakuwa baada ya hayo Ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Pia Yesu Kristo mwalimu mkuu, wakati wa madhihirisho yake alitoa agizo kuu akisema, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mathayo sura 28 haya 18 hadi 20. Na hata mwimbaji wa nyimbo za wokovu wa namba 185 kwa ubeti wake wa 4 ambao anaimba akisema, hata ukiwa mdogo sana, nenda upesi shambani mwake, labda utaliokota suke lililoachwa na wenzako. Na hii ndiyo imetuacha sote kukusanyika hapa, ambao tangu mwaka wa 2020 tumepata maono haya kutoka kwa Mungu, kama Mtume Paulo anavyosema kwa barua chake kwa kanisa la Efeso sura 5 na ile yake 27, anasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyazi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Na sasa leo muda wa Mungu umefika kwa kutekeleza maono hayo ambayo Mungu aliyonipa. Kusudi kuu la maono haya ambayo mtumishi wa Mungu Ebenezeri aliyoyapata kwa Mungu tangu mwaka wa 2020 ina lengo kubwa ya kunenepesha kazi ya Mungu mpaka Kamituga, Mwenga, Sud Kivu, Afrika nzima na ulimwengu wote kwa wakati huu wa jioni. Iishi Congrégation des Églises Missionnaires, Sion CMS en sigle, na iishi Communauté des Églises de Pentecôte Najoth Rama. Tunasema na tunawashukuru kwa ajili ya Sepe Najoth Rama, Eveke Shukuru Mukina Ebenezeri.
Bwana Yesu apewe.
Shukran sana mpendwa mtazamaji, na ndio mwisho wa kipindi hiki. Umeona gisi mambo yalikuwa mazuri, mambo makubwa kabisa, na ni ndugu Shukuru Mukina Ebenezer ambaye amepita kuwa evêque wa kanisa hii ya Najoth Rama hapa jijini Kamituga na tarafani Mwenga, kwani Kamituga ndio tunakuwa tunazungumzia leo. Mpendwa mtazamaji, umeona matukio mbalimbali, umesikia wamesoma kunako kitabu cha Samueli na hata kitabu cha Mathayo, yote umeshuhudia. Vile vile aliyehubiri kwa sikia leo ni Pastor Witanen Mloba Joel ambaye amehubiri kunako mkutano hii. Yeye ni pastor kunako kanisa ya CEPAC hapa mjini Kamituga. Umefuata mambo makubwa na yote ulikuwa unafuata kupitia mitambo yetu ya Elila TV. Usisahau basi kujiunga muda mwingine kunako video zetu, vile vile kushare pamoja na wengine na kulike video hii, vile vile kusubscribe channel yetu. Sisi ni Elila TV, popote pale ulipo ukitamani kutangaza biashara yako, tangaza pamoja nasi. Mimi naitwa Esther Shubabu, kamera nashikiliwa na Bonane Riziki, ufundi ulikuwa ikishikiliwa na Johnson. Basi tukutane kwenye video zingine. Karibu tena kwa mara nyingine, na usikose kutuandikia maoni yako.